Kama wengine waliweza kusema ni kwamba baada ya mwalimu wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa kwanza, kuangalia kwamba kuona ja sisi tunachakata, tunazalisha tu mali hapa Tanzania, alafu tunaenda kuuza nje. Mimi napenda kuwauliza hivi, unajua kwa nini wazungu wanakuja Afrika? Labda sio vya kwetu. Mwingine ambaye ana nguo za kwetu kuanzia juu mpaka chini nani? Sasa wazungu wanashangaa kwamba kuna watu wanatuuzia pamba, tunawatengenezea nguo, tunawauzia wao, alafu tunaenda kuangalia. Kwa hiyo anapokuja kuangalia kwa Afrika, anakuja kuangalia farasi, wanakuja kuangalia na hao wengine wanaitwa nyumbu, na nyinyi wenyewe ambao ni washenzi, ambao mnauza pamba, mnauziwa nguo zao, ndio nyinyi.
Do.
Kwa hiyo Nyerere alikasirika akasema hawa watu ni wana gani wanakuja kutuchunguza, kwa sisi tunawapelekea madini, wanatuletea cheni, tunavaa cheni, alafu tunawapatia hela, wanakuja kutushangaa. Kwamba anapokuja huku mzungu akifika kitu cha kwanza, kwa sababu katika nchi pekee yake ambayo ukitulia duniani ukiuliza swali unajibiwa swali ni Tanzania. Unakubali? Kuna mtu aliambiwa bana, ukienda nchi fulani ukiuliza swali unajibiwa swali. Akafika airport. Fika pale akauliza, bwana nimefika airport. Hii ndio ile nchi ukiuliza swali unajibiwa swali. Unajua aliambiwaje? Wewe nani kakwambia? Kwa hiyo akathibitisha. Na lengo kubwa za phases za miaka ya uhuru kuanzia tumepata uhuru mpaka leo ni awamu ya tano. Lakini mpango wa kwanza kabisa wakati tunapata uhuru ulikuwa mwaka 1961 mpaka 65, ambao ulikuwa ni mpango bado